Mkazi wa mtaa wa Mpomvu kata ya Mtakuja mjini Geita, Regina Jumanne mwenye umri wa miaka 28 amenusurika kifo baada ya kuokolewa na wasamaria wema wakati akiwa amepanda juu ya mwembe kwa lengo la kujinyonga. Mwanamke huyo akizungumza kwenye ofisi ya uongozi wa mtaa amedai ametaka kujiua baada ya kuchoshwa na manyanyaso kutoka kwa mama yake mzazi ambaye humtukana mara kwa mara akidai yeye sio mtoto wake.
Na kinachoniuma zaidi, mamangu anapenda sana kunikana na kunikataa. Ananifukuza nyumbani, analazimika kwamba mimi sio mwanaye. Nashindwa kutambua kwamba mzazi wangu yuko wapi, baba sina. Na nimekuwa natakiwa kukaa chini na kutueleza kwamba nyie wanangu mnaenda hivi na hivi, lakini mamangu hayuko hivyo. Akifika akisikia neno ni kuanza kutukana na kukufukuza, toka wewe sio mwanangu.
Andera Machbula ambaye ni balozi wa eneo hilo amesema mama huyo akiwa juu ya mti alifunga kitenge juu ya tawi, ndipo wapita njia walimuona na kupiga yowe lilosaidia watu kumuokoa, na alipoulizwa alidai amechoshwa na manyanyaso kutoka kwa mama yake.
Kabisa ile ya kwanza, mama yake alikuwa na hawara, na yule hawara, yule mama yake anamsingizia binti ya kwamba anaendaga na yule hawara.
Mama mzazi wa Regina Chausiku John amesema mwanae huyo aliamua kujichukulia maamuzi ya kujinyonga bila kumshirikisha mtu, lakini ameshamsamehe na ana imani wataendelea kuishi kwa amani.
Kwa wanangu nimewasamehe tu, tuishi vizuri na wenyewe. Tumeshauriwa ofisini tukae vizuri wote. Tatizo kero ya nyumbani tu hapo.
Mwenyekiti wa mtaa wa Mpomvu Matias Matusela amekiri kuwapokea mama na mwanae aliyetaka kujinyonga na kusema katika mahojiano yao amebaini chanzo ni mgogoro wa kifamilia.
Sisi kama wananchi hatuna maamuzi ya kuchukua kwa ajili ya kujizuru uhai wetu. Mara nyingi sana tunapokuwa tumepambana na changamoto hata katika za kifamilia, hata kama ni za mtu na mtu, ofisi zipo na kazi ya ofisi ni kutatua changamoto zinazokuwa zinatokea katika jamii. Hivyo mimi wito wangu tu ni waombe kwamba yanapokuwa yametokea matatizo na ninyi kama familia pengine mkashindwa kuyapatia ufumbuzi, wauone uongozi. Uongozi upo kwa ajili ya kutatua changamoto za aina yoyote ile zinazokuwa zinatokea katika familia zetu.
Kamanda polisi mkoa wa Geita Safia Jongo alipoulizwa kuhusu tukio hilo amesema hana taarifa na kuahidi kulifuatilia, huku akisema matukio kama haya yanapotokea jamii huamua kuyamaliza bila kushirikisha polisi.
Kama wananchi kama akijinyonga huwa wanajulisha, lakini kama wamemwokoa huwa mara nyingi hawaiti polisi wakijua kwamba hiyo ni shtaka kubwa tu dhidi ya kutaka kujiua.
Kutoka mjini Geita, Rehema Mato, Mwananchi Digital.